Ongea tu kwa kuona kwa macho the way muziki unavyoenda. Kenya ndio litakuwa taifa la kwanza kushinda tuzo ya Grammy East Africa. Chukua maneno yangu, kaa nayo. Mimi ninachopenda, mashabiki wamekuwa wa kweli.
Kweli wanamtaka Bien au Mtanzania. Anazungumza mashabiki mtandaoni. Bien mmoja katuvuruga tafsiri, yaani sio kwenye hip hop peke yake. Kenya wanaenda ku take over kwa upande wa kimuziki kote. Wasanii wetu hawajawekeza kwenye quality production.
Mnajua mkisikia huu jamaa akiongea, nimesikia huu jamaa kumbe nilikuwa naona ni mtu ako na akili. Hii ni kitu mimi hushinda nikisema hapa, nikisema from East Africa, hii ni vision Mungu aliniekea. Unajua mu ambia mu huota vitu, unaona kama Stan Lee ule alichora Spider-Man, Iron Man, aliota Spider-Man, alafu akachora Spider-Man na sahii Spider-Man imeboom. Mungu alinionyesha the first artist ule atashinda Grammy, ule atatoka East Africa, atatoka Kenya. Na hii ni kitu mimi nawaambianga, lakini hii ni video ya juzi, kumbe huyu jamaa ako na akili hadi Watanzania wanajua. Because nimeangalia Diamond alikuanga na chance, lakini Diamond I think wasanii wa Tanzania, mimi husema hata saa ingine afadhali kidogo wasanii wetu Jaba. Najua Jaba madem si sana wana, unajua wasanii wetu kitu ile inawamaliza sana ni miadarati, si wasichana. Wasichana wanaiba spirits mbaya, na unaona hiyo ndo maana Diamond spirit zake sahii anaenda chini, because Diamond juzi ametoa ngoma. Hiyo ngoma mi waambia usidanganywe na ngoma za views huko YouTube. Hiyo ngoma yake haijafika ground. Diamond aliharibu ile siku alidisrespect wa Kenya. Unajua mi sielewi vile Watanzania wanasema Willy Paul alidisrespect Diamond na aliwachukia. Willy Paul alikuwa right. Hakuna venye Diamond angeperform alafu Willy Paul aperform. Najua. So Diamond alishaonesha Wakenya kiburi. Unajua na sisi ndo tuli za talent yake. Na Diamond angekuwa mhumble aingemcost kitu. Hata ile video alikuwa anafanya ilikuwa ya kiburi, so hiyo glory ishamtoka. Wakenya sisi ndo tungemsukuma angepata energy yetu ashinde nao Grammy. But ukiangalia ile mziki Diamond anafanya, nirudi kwa point. Saa hii ukiangalia mziki Diamond anafanya haina uzito. Ametoa track juzi, hakuna pali imeenda. Diamond kuna wakati alikuwa anatoa ngoma inafika ground haraka. But hizi kitu mu husema na wasanii wa Kenya, wasanii wa Tanzania inafaa mwanze kusikia. As much as mnakuanga na mamelodi poa, wa artist wenyu mnakuanga mnaweza andika, but pia nyinyi mnafaa kuembrace songwriting ya wasanii wengine. Sasa wale si wa Tanzania, production ya producer wengine wale si wa Tanzania, because ngoma ya Diamond ina sound too same na hizo ngoma zote zingine. But nilikuambia, nilisema hivi, niliwaambia Watanzania, wa Kenya, hii kitu nilisema na mnachukua. Unajua Wakenya kando ya talent tumestudy mziki. Watanzania wana depend so much on talent, but Kenya ukipata ni producer amestudy music. Sisi tumestudy, mimi nimestudy mziki, na hiyo ndo inafanyaga msanii unapata sawa majuu, huyu msee ni producer lakini amestudy music kando ya ile talent yake amestudy pia. Naona hizo ni vitu tofauti. TZ mnategemea talent peke yake, talent bila kuweka vitu zingine in practice haiwezi. Alafu nyinyi wasanii wenyu wanaisha kwa nini? Wadada. Wadada walimaliza wafalme. Mkisoma Biblia walimaliza. Nyinyi ni nani? Samson alikuwa na nguvu akamalizwa na mdada. Mkiangalia a talented artist, mushinda nikisema Harmonize. Harmonize alitoka Wasafi. Harmonize alifanya kitu Rich Mavoko ameshindwa kufanya. Harmonize amefanya kitu Rayvanny alishindwa kufanya. Harmonize alitoka Wasafi, sawa, na akaweza kusimama. Harmonize sasa ni brand bila Diamond, lakini Harmonize 24/7 365 927, Harmonize ameweka nguvu yake kwa wanawake. Harmonize akaweka nguvu kwa Kajala. We, Kajala kaiba nyota ya Harmonize.
Hiyo haijatosha. Yaani Harmonize, yani mimi nashangaa. Najua mimi hujua kitu moja, the moment mwanaume, mimi huambia hata kama tuseme uko na demu yako, ule ni wife yako. Unaona unaweza kuwa na wife sahi. Uko kwa spirits fulani tu umechangamka changamka tu, mko kwa hao ni wife yako umemuoa. Alafu uende umdinye. Ukishamwaga spirit yako inaendanga chini. Ndio maana hii kitu watu wenyewe wanaume, mi nimekuja nikaona wanaume wanafaa kuswagana usiku. Unaswagana unalala, ukiamka unaamka uko fresh anytime manze bro. Mi hizi ni vitu mi unajua nawaambia free, hizi ni vitu mimi nimewitness na nimeweka in practice. Kuswagana inavutanga mood chini. So imagine kama dem yako mwenyewe anakuvutianga mood chini, imagine madem tofauti watano. Na mi husema ikus ni ikus. Hautai kutana na ikusi ya gold ati dem nimemswaga nimesikia ni, na mimi ati ingekuwa ati sahii nasikia ati unaswaga ule dem unaweza fly, unaweza live 1000 years. Ah, ningekuwa na ambia wanaume endeni huko because mi hiyo ndo kitu tu moja. Mimi nimekaa na Waswahili sana maisha yangu, nimelelewa Majengo, nimekaa na Waswahili sana, nimekaa Majengo, but hiyo mambo ya kuoa zaidi ya dem moja haileti vitu. Ikusi ni ikusi, siwezi ishia hivyo energy. But Watanzania wana depend so much on talent. Ukiwa na talent na hauna hiyo hesabu, hujapiga hesabu fulani, haiwezi. Haiwezi. Diamond ana depend on talent. Alafu nimeambia Diamond hata nyoka. Mi sijai kutana na mtu ule aogopi nyoka. Ni wazungu tu, wazungu. Na ni wazungu watano wanne. Pia kuna Waafrika waogopi nyoka. Lakini watu wengi wanaogopanga nyoka. So tuseme ile creature tu inakanga kishebedu shebedu. Ile creature hadi kwa Biblia imeandikwa na ikapatiwa cheo zingine za kifedule ni nyoka. Imagine nyoka inafikanga mahali inatoa ile ngozi yake ya kitambo, inaweka ngozi mpya. Diamond asipo change manager, Salam abaki tu TZ. Diamond ana need kutafuta manager mwingine, ule mtu atampatia strategy mpya, because hii anatumia ati ndo ashinde nayo Grammy, hatashinda. But sitaki afanye hivyo, ama akitaka afanye hivyo, lakini bado ile kitu nilisema, hata Diamond afanye nini, ile kitu nilisema, hii ni kitu Mungu alinipatia dream. Mimi nawaambia take it to the bank, ule msanii atashinda Grammy. Sijui kama mnanisikia, Grammy wa kwanza East Africa atatoka Kenya, na utapata ni msanii amekuwa akinisikia. Hiyo ni fact. Msanii wa kwanza kushinda Grammy kutoka East Africa ni Kenya, na utapata ni msanii amenisikia sana, because mimi Mungu ameniwekea hiyo vision. Juu nikiuliza nani ashaisema hiyo kitu, sasa hii ndo nimeanza kusema Watanzania, Mungu anaanza kuwapatia hiyo vision. Nani Watanzania? Watu wana understand muziki. So mkiniona mimi na dealing na facts nikiongea juu, alafu unajua mimi hakuna siku ile mtasikia nimeongelea msanii nikakosa kutoa facts, mbona hii na hii 1 + 1 si 2. Which kama we ni msanii na uko na producer ule anajua kitu anafanya wa kiPDG, atakwambia hii haiadd up. Hiyo ni fact. Kama we ni msanii uko na producer ako na akili, anakuambia hii na hii, atakwambia hii bro hii add up. Huyu msanii anasema ukweli. Because hakuna kitu ile mimi nishaisema ya uongo. Vitu zote nimesema zimefanyika. Na ndio msanii wasanii wetu wafike washinde hiyo Grammy, because ni jani, nilisema ni jana. Lazima dressing code tubadilishe. Wasanii wacheni kuchange, kufanya kiki. Fanya mziki mzuri, hakuna mtu ameshikilia mziki yako. Musema ukiwa na kitu kizuri kiajiuza. Fanya mziki mzuri, lipa producer, lazima uwekelee. Wasanii wote wale wanashindanga Grammy wameekelea. Burna Boy ameekelea kwa hati yake, hati yake ameekelea. Tems ameekelea. Wasanii wa Kenya unataka kuwork na producer mmoja January to December, impossible. Una get? Impossible. Lazima hizi vitu nasema tutilie maanani ndo tufike huko Grammy. Hata mfanye nini, hata mnichukie, mnipende, msanii wa kwanza kushinda Grammy East Africa atatoka Kenya. Na this will happen. Bien, change, vuta chiki. Bien ako na potential, vuta chiki. Ama Chiki akae hapo kama face. Mi huambia kitu moja, nawaambia mama ya Burna Boy si manager wa Burna Boy. Mama ya Burna Boy anakaanga hapo PR. Mama ya Burna Boy akona wazungu wa ana consult. Hao ndo mamanager, hao ndo upanga hizo vitu. Mtu yote alienda show ya Burna Boy angeona kuna walami wengi walikuanga huko. Mama ya Burna Boy anakuanga hapo PR. Imagine huyo ni mama ya huyu kijana. Na mimi husema kitu moja, afadhali kwa hii world, mimi na value mamangu sana. Mimi na value mamangu. Mamangu anajua na value kushinda hata demu yangu. Because kakiumana, unajua mshaona zile story, mtu yeye amesumbua kwa nyumba, ameingia addiction, amefanya vitu mob za ufeduli, lakini mama anasimama naye. Lakini budako anasemanga fukuza huo kijana, sitaki kumuona kwa hii nyumba. Mama ataishi na wewe because huyu alikubeba akakunyonyesha. Hata budako niko sure ana value masake kushinda wife yake. Of course hizi vitu lazima ukiwa mtu mjanja lazima ujue vile utabalance relationship ya wife yako na mamako, because wife yako kama umepata wife mpoa, that is, huu ni mtu mtazikwa na yeye, huu ni mtu atalala hapa, in fact kama wewe ni mwanaume utazikwa hadi na mamako. Hey, mashallah. Yani ndazikwa kando ya my mom, yani mamangu hapa, mimi hapa, mtu wangu hapa. So ni watu wawili, hii inatakanga wisdom na nitaendelea kuambia vile unafaa kufanya. Ni watu wawili important kwa life yako, unafaa kuwa na wisdom ya vile utawa handle, lakini mamako ni important. So wacheni niwaambie kwa nini sikubaliani na Bien. Ya Bien unasikia kwanga kwanza, ye na Chiki wako na relationship ingine sijui ya ufedule, sijui unaweza kuwa na relationship huko. Chiki si mwanamke wa kuanzisha familia ati watoto, hizo vitu unaona Bien bado hajafikiri. Na mimi husema kitu moja kwa hii life, a man is still a man. Hiyo ni reggae, hata reggae wameimba. Kuna vitu zingine as an African man lazima ukuwe na family. Yani kuna vitu zingine lazima uweke set. As an African man unafaa kutofautisha business yako na relationship yako. Mimi na imagine sasa Bien ameenda show, amelipwa pesa fulani. Chiki anajua hiyo pesa Bien amelipwa. Kuna vitu zingine bana, sisi ni wanaume bana. Kuna vitu zingine wamama hawafai kujua. Kuna akaunti ingine mtu wako anafaa kujua, na kuna mambo ingine mtu wako hafai kujua hata kama unampenda. Sasa mimi nashangaa Bien ni mtu wa kifedule, lakini mulisikia Oga Obinna aliconfirm. Bien alimwambia tunavuta tu mabangi. Anipata? Na ndo kitu na ndo, mnaona hiyo difference. Hiyo difference mnaiona ya TZ na Kenya. Bien ni drugs, bangi, lakini amestick na dem moja. Harmonize one month ameswaga mademu watano. Diamond ni mtu anabeba dem anaenda na yeye South Africa. Ati yule dem ananyesha anaenda kuswaga dem mwingine hapo room next. Like Kenya kitu nasema mademu huiba spirits mbaya. Mbaya sana, mbaya sana. Mimi husema kitu moja na hii kitu nitazidi kusema. Hata kama you don't believe in relationship, chukua dem moja, kaa na yeye 2 years, mwache. Kaa na dem, jifundishe hiyo. Na mimi husema kitu moja, kitu ingine, kama wewe ni mwanaume uko na focus na unataka kufika mbali kwa maisha na unataka kufanikiwa na unataka kujenga, kufanya hizo vitu, before uombe do na uko na focus, nimesema before uombe God do, omba God akupatie mwanamke mzuri. Mimi huambie hiyo kitu, ambia God ni bless na dem poa, because wacheni niwaambie, si mademu wote ni wabaya, kuna mademu wazuri kwa hii life. Sawa, ni kama wanaume, amwezi wademu hawezi sema wanaume wote ni wabaya, kuna wanaume wazuri. So ambianga God ni bless na dem, because sasa raha ni gani? Hata Jay-Z ako na Beyonce. Raha ni gani Mungu akupatie mali, Mungu akupatie nyumba mzuri, na unaleta tu wasichana tofauti every day, hauna watoto. Hakuna raha hapo my friend. Ambia Mungu ni bless na dem mzuri, omba Mungu, Mungu atakupatia vitu unaombea, ndo Mungu atakupatia. Na kama mwanaume weka tabia yako pia, wacha kuswaga na nje, God atakupatia what your heart desires. Bible zinasema hivyo, anakupatianga kitu ile roho yako inataka. Na Mungu akiangalia roho yako aone, mimi naweza chukua msichana wa wenyewe nipeleke kwa huyu kijana. Mungu anajua huyu msichana ako na roho safi, huyu ni msichana mzuri, nikipelekea kwa huyu kijana hatateswa. Mungu atakupatia. Of course hauwezi kuwa perfect, mtakuwa na challenges, but ni challenges za ku handle. Mkiangalia mtu kama Aslay, Aslay career yake imeisha, talent ya Aslay imeisha because ya wadada. Aslay ako na talent sana. Aslay tukisema kwa talent tutamweka same category na Mbosso. Aslay is one talented human being. Lakini wadada wa Tanzania, wasanii wao wanamalizwa na ngono. Wasanii wa Tanzania wanapenda ngono. Mimi hata nilikuwa nataka kuongea na Samia Suluhu, tulete jaba huko, maana hii jaba hata afadhali drugs kidogo, lakini jaba wai, wasanii wa Tanzania watachanganishe jaba na ngono, wataisha sasa kabisa, wataisha jaba na ngono. Jaba na ngono haiendani. Jaba na ngono haiendani. Sasa but point yangu ni same what I said. Na nafurahi watu wanaanza ku accept mimi ni mtu nimechaguliwa na Mungu kufanya vitu mbili tatu katika hii dunia, na moja yao ni kuprophesy, na kitu nilisema lazima itafanyika. Msanii wa kwanza kushinda Grammy East Africa atatoka Kenya, hata kama ni 20 years from now, hata kama ni 30 years from now, hata kama ni 100 years from now, hata kama ni kesho. Msanii wa kwanza kushinda Grammy, tuzo kubwa duniani, atatoka Kenya.